La yakhluwanna rajulun bimra'atin la tahillu lahu fa inna shaytana ish thalithuhuma. Kwa hivyo khalwa, faragha hizi tuzichunge, hazifai na zina madhara. Kukaa na wanawake na kujizoesha jambo hilo, ikawa mtu una jur'a, una ujasiri wa kufanya miamala na kuketi na wanawake, kuzungumza nao kwenye faragha mbalimbali, kama vile inavyoonekana sana katika maeneo ya kazi. Amfanya kazi mwenzangu huyu, kwa mtakaa chumbani wenyewe, au kwenye korido au kwenye maeneo ya kazi, hukwepi wewe, waona kabisa hapa huyu binti yuko mwenyewe, unajipeleka hapo hapo kwa hoja kwamba ni mfanyakazi mwenzio. Au wengine kwenye ofisi zao wanaweka mwanamke na mwanaume ambao wala si ndugu. Mwenye ofisi hiyo bosi Muislamu, kamchukua binti wa watu huko na kijana huko, amewatia dukani, duka moja, masaa 24 wako pamoja pale, sio ndugu wala chochote, wamezoeana, wanazungumza, wana faragha. Faragha zinazofanyika baina ya wanaume na wanawake wa kando katika maeneo ya kazi zinaingia katika uharamu huu.